Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Weekend. Hili ni jarida la Ingo, ukipenda Ingo Edition. Tuangazie baadhi ya tamaduni za jamii hii ya Waluhya. Jamii ya Waluhya imesifika sana kwa kuzingatia mila na desturi. Mengi yamesemwa, kwa mfano urithi wa zaidi ya mke mmoja. Frida Mwaka leo anatuhadithia umuhimu wa pombe ya busaa. Je, ina umuhimu gani kwa jamii ya Mulembe? Tazama.
Mwacha mila ni mtumwa, na ni huu utumwa ambao jamii ya Mulembe imejizatiti kukaa mbali nao. Mila kwa jamii hii ni tunu. Karibuni katika kasri la Nabongo, shughuli za kawaida zinaendelea. Baadhi ya mambo ya enzi zile yaliyopata nafasi katika kizazi cha sasa kuendeleza ufalme wa Nabongo ni ugemaji wa busaa. Ni nini kinachozingatiwa katika utayarishaji wake?
Nikimaliza kushaka mahindi na kanda. Ikikanda namaliza siku 3 na karanga. Nikimaliza kukaranga nachukua wimbi yenye natengeneza na shaka kama kimera ndio hiyo. Alafu naweka pamoja kwa pombe. Nakuja kutengeneza, inalala siku 2, siku ya 3 nafanya nini? Napatia watu wanakunywa.
Chungu kimoja mirija ni mingi, ishara kwamba jamii ya Waluhya haswa hapa katika Nabongo hai ni jamii ambayo inaangazia umoja, chumba ambacho kinaleta wazee kutoka maeneo tofauti wanafika hapa kwa kuburudika, na si kuburudika tu, bali pia wanasuluhisha kesi zozote ambazo zimejitokeza katika kijiji hiki, na vile vile pia kuzungumza yaliyo moyoni.
Hii pombe inatakana ikunywe na wazee, lakini sisi haturuhusiwi kukunywa, lakini unaweza kunywa kidogo usilewe. Wazee ndio inatakana walewe.
Sasa vile wewe umekunywa sasa hivi unasikiaje?
Mimi nimekunywa kidogo, imenitosha, siwezi ongeza nyingine.
Ulikuwa unaweza kuwa umepalilia mioko ama mawele, utaambia wazee na hao wazee watakuja kusaidia kupalilia. Na njia ambayo walikuwa wanasaidia kupalilia, walikuwa wanatuma watoto asubuhi na machembe.
Mama nyumbani atafurahia kama umekula hii, hatasikia mbaya.
Hatatoroka.
Hawezi toroka. Utamkamata atasikia hata uzuri wote.
Frida Mwaka, NTV, Kakamega.